Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Athmani Ali Kabanga na ni imamu hapa katika msikiti wa Al Ahli Khorfakkan Likoni. Mada tutakayozungumzia ni kuhusu athari za kusambaza habari ambazo kabla hujazihakikisha. Tukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia idha jaa fasikum binaba'in fatabayanu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mtu yoyote atakapokuja, mtu muovu ama awe mzuri pia, akwambie habari zozote, kwanza lazima uzihakikishe, uzichunguze na ujue hizo habari ziko sawasawa, musije mukajitia katika hali ya maumivu kwenu nyinyi, mukawa baadaye munajuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile anatuambia, ametukataza kila wakala, yani kusema maneno ambayo huna uhakika nayo. Ndio maana leo sisi tunajitolea tu habari zikiingia kwenye media na wewe unaisambaza, lakini hatari iliyoko ni kwamba wakati unapoisambaza ile habari, na iwe ni ya uongo, iwe haina uhakika, itamfikia mtu ambaye labda itamuathiri kwa kiasi fulani, ama itamharibia maisha yake, ama pia yaweza kukurudia wewe ukapata hasara kwako wewe. Kwa mfano nitatoa, siku moja kuna mtu ambaye yeye akipata habari tu anazitia katika media na anazisambaza. Huyu bwana alipata habari ya kwamba kuna mheshimiwa fulani kwamba amekufa. Yeye akaeka kwenye media na akatangazia watu kwamba mheshimiwa fulani amekufa na atazikwa saa 10. Kumbe yule mheshimiwa alitoka dakika 2 tu pale nyumbani, akawa anaenda kwenye mkutano, na mkewe ghafla akawa anapigiwa simu kuambiwa, mumeo, tumepata habari kwa mumeo amekufa na atazikwa saa 10. Na kumbe yale maneno ni uongo. Yule mama akashtuka, yule mama aliposhtuka ikabidi ampigie simu mumewe. Mumewe yuampigia simu akimwambia hata huko mkutanoni sijafika. Yuamwambia sisi tuna habari ya kwamba wewe umekufa na utazikwa saa 10. Akasema hizo ni habari za uongo. Wakatafuta katika media wakampata yule bwana. Walikuwa watu wawili ambao walipata hizo habari na wakazisambaza. Walipopatikana wakapelekwa kotini, ikabidi walipe faini ya 10,000 10,000. Hayo ni baada ya kuwa yamefanywa kienyeji. Unaona sasa familia ilikuwa imeingia hofu kwamba mtu wao amekufa, lakini yote ni kwa sababu yule bwana alitoa zile habari bila ya kuthibitisha. Mambo kama haya mara nyingi huwa yanasumbua familia, yanaua familia, familia zinateta kwa sababu ya lau lau lau, ama unaona mumeo mkeo ana hivi, mkeo ana hivi, na kumbe zile habari zinazozunguka zote ni za uongo. Talaka zinatokea kwa wingi kwa sababu ya maneno ya uongo. Ndugu zangu Waislamu, na wale ambao sio Waislamu, tunawaomba ukipata habari ambazo hujazithibitisha basi usizisambaze. Kwanza zitafutie akili, uzithibitishe ndio uzisambaze. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.